Tokea tu kumpenda huyo hapa ndo chaguo langu.
Labda tutegemee kitu gani hasa hapo mbeleni?
Ndoa tu basi.
Ndoa. Hapa ni Drama TV, nikukaribisha tena kwa mara nyingine, na leo katika mjengo wetu tuko na Nyag D Boss na kapu yake pendwa hapa, nadhani unaiona inapendeza sana. Tutakuwa tuna mawili matatu manne ya kuzungumza naye katika siku ya leo. Kaka, vipi hali?
Safi.
Mzima kabisa.
Sana.
Tuanzie hapa kwenye kazi yako. Vipi siku hizi kazi inaendaje?
Mungu anasaidia japo sio sana kivile, tunapambana.
Japo sio sana. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba kazi haiendi vizuri, unapambana lakini haiendi.
Tunapambana, sema tunajua sasa hivi kupata viewers sasa hivi mtandaoni ni kipengele.
Ni kipi ambacho mnakipambania hasa? Ni viewers au unapambana ili upate umaarufu zaidi?
Mimi kwa sasa hivi sipambani nipate umaarufu, kwa sababu umaarufu tayari nishaupata. Sasa hivi napambana ili mradi nifaidike sasa kwenye kazi yangu. Yeah.
Faidike. Na unahisi kwamba ili kufikia level gani hasa unaweza kusema kwamba hapa nimefaidika vya kutosha?
Cha kwanza ni kukamilisha account hiyo inaingiza hela, kwa sababu sasa hivi bado tupo kwenye mkakati wa kufanya channel ifike kwenye malengo ya kwanza kuingiza hela.
Baada ya kuachana na Tigers Music na mkapotea kwa muda kidogo, mlikuwa mmepotea kweli vya kutosha na mashabiki walikuwa wana complain kipindi kile, na hivi sasa mmerudi mnapambana. Unahisi kwamba ile kasi ambayo mlikuwa nayo kipindi kile na hii hapa ina utofauti gani?
Utofauti upo kwenye mabosi, kwa sababu msanii ni mtu ambaye anabadilikaga kile itapo leo. Ni kuangalia hapa nilikuwa hivi, siku za mbele lazima nijiongeze. Kwa hiyo sisi tunajiongeza ni kutokana sana na bosi ukoje, kwa sababu yeye ndo anatoa hela kuingia studio, yeye ndo anatoa hela kushoot, kwa hiyo yeye ndo anatutembeza kifupi.
Asante sana. Na kutokana na mabadiliko ambayo yanafanyika kila muda ya mabosi wenu, namaanisha management, leo mko na hii na kesho mnakuwa na ile pale. Wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho umejifunza kama Nyag D Boss?
Mimi kwa upande wangu sasa hivi nimejifunza mengi kutokana na hali tunayopitia.
Okay.
Kwa sababu unajua mtu kama nilivyosema mwanzo, mtu anabadilikaga kutokana na vile jinsi siku zinavyokwenda. Kutokana na mabosi kubadilisha badilisha kila siku, mimi nimekuja kujifunza, yani ile hali nishazoea. Alafu nimekuja kujifunza kwamba yani sina uaminifu sana na mabosi wa Ulaya.
Okay.
Kwa sababu ni watu ambao anaweza akaja akafanya nyimbo tano, nyimbo nne, ukasema mtu fresh huyu, tunaenda naye. Mwisho wa siku akaja akaenda.
Akakutema.
Kwa hiyo hapo nishazoea na ni kawaida tu, hata naye akisema ameenda, tutapata mwingine, Mungu yuko hapa.
Haina noma. Na vipi siku hizi ni ngoma gani ambayo mnaiandaa labda katika hizi siku ambazo tunazidi kuzielekea hapa za usoni, ambayo labda unahisi kwamba mkiachia mashabiki zenu wanaweza wakawa na shauku ya kuisikia kila mara? Ni ngoma gani sasa?
Sema siwezi nikamwambia jina kwa sababu hata nyimbo yenyewe haijaanza kupromotiwa.
Ni kama siri umehifadhi.
Ni kama siri, ila kuna nyimbo ambayo ipo out tuliposti juzi. Tuliposti juzi, kwa hiyo sasa kaingia kwenye channel ya Tigers Music atakuta nyimbo mpya. Ila kuna nyingine ambayo inakuja. Kwa hiyo kikubwa ni wao wakae karibu tu, kwa sababu ngoma ni kali na ni nzuri sana zaidi. Kwa hiyo wasogee.
Asante sana. Na hiyo nyimbo ambayo mmeiachia juzi ni mmeifanya lebo nzima au ni wasanii wangapi mmeshirikiana?
Amefanya King Command na Joeless.
Na Julius, wewe hujashiriki katika ngoma hiyo?
Namna yani King akiwa ameshiriki mimi kama na mimi nimeshiriki pia.
Umeshiriki. Kwa hiyo unahisi kwamba umeshiriki kwa namna gani? Umewafanyia promotion kiasi gani?
Tuseme channel ni ya kwetu wote. Kwa hiyo nyimbo imepostiwa kwenye channel ya Tigers Music. Tuseme kwamba mimi ndo Tigers Music, King ndo Tigers Music, Chopo Tigers Music, Richikelo Tigers Music. Kwa hiyo ukimwona Richikelo pale ni kama umeniona mimi.
Asante sana. Na ni kitu gani ambacho kinatokeaga zaidi sana kwa mashabiki zako katika kazi yako ambacho huwezi ukakisahau siku zote katika kazi unayoifanya?
Mimi kauli ambayo inarudiaga mara nyingi sana kichwani ni ile kwamba unakuta shabiki anakuja namba mpya, afu anakuambia blaza wewe hujui.
Amekupigia au amekutumia?
Yaani anatumia SMS. Anaweza akapiga simu nisipokee.
Okay.
Baadaye hapo anatumia SMS. Nyie hamjui, acheni kuimba muziki.
Wewe ukikutana na maneno kama hayo, wewe haujui sijui nini, acha muziki. Wewe unajifunza kitu gani hasa na unatamani kufanya kipi kutokana na maneno ambayo unasikia kama hayo?
Hicho ni kitu ambacho kinaniumaga, lakini kinafanyaga mimi nizidi kupambana. Kwa sababu unajua kwenye maneno unafanyaga mtu unampush. Sio kila siku unakuwa unaambiwa unajua unajua. Sometimes utaenda kuharibu kule, mtu anakuja kuambia unajua, kumbe uongo.
Okay. Asante sana. Na tukiachana na maisha ya kazi hapa, tunaongea maisha ya uhalisia ambayo tunayaona hapa mbele yetu. Nadhani uko na kapo pendwa hapa. Na ni shemeji yetu, labda ungetuambia anaitwa nani kwa majina?
Shemeji yenu anaitwa Fina kama mnavyomuona hapo. Nafikiri mwingine mnaweza kumuuliza akamwambia.
Asante sana. Shemeji, vipi hali?
Safi.
Mzima.
Ndio.
Huyu jamaa wetu vipi, alikupataje? Kwa sababu kupata chombo kama hichi sijui kama alitumia njia gani. Wewe unahisi kwamba kilichokuvutia kwake ni kitu gani ili uje umkubalie?
Mimi nitokea tu kumpenda.
Alitokea kumpenda na nadhani imetrend sana katika mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao wanakufukuzia sana nini na ikiwemo star wetu yule Poppy pale. Kwa hiyo vipi, umeona utofauti gani kati ya Poppy na Msela hapa?
Mimi nitokea tu kumpenda huyu hapa, ndo chaguo langu.
Ndio chaguo lako. Asante sana. Vipi blaza, wewe unaweza kutuambia kitu gani kuhusiana na kapo yako hii hapa ambayo uko nayo mpya hii?
Mimi sitaongea sana, sema tu ni vile watu wanakuwa matendo. Yeah.
Kwa matendo.
Kwa mimi kuongea sana ni kitu ambacho siweza. Yeah.
Na nadhani Poppy Stick na unamfahamu ni moja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri hapa kambini na wametrend sana katika mitandao ya kijamii. Anazidi kumfuatilia sana piece yako hii na anazidi kuifukuzia, natamani hata apate hata chance kidogo ya kuipata. Wewe unahisi kwamba ni kitu gani ambacho anakikosa zaidi sana ili aichukue keti hapa?
Nafikiri ukiangalia mimi na yeye utofauti upo sana. Kwa hiyo utapata jibu.
Tofauti gani? Mimi si
Ukisema kwamba umemwangalia yeye na mimi utofauti upo sana. Sawa, jamaa ana muonekano.
Ana muonekano.
Ukiangalia sura imekaa.
Wewe unataka kumaanisha kwamba Poppy hawezi kabisa kumudu vitu kama hivi?
Yaani hawezi kwa sababu hivi sio vitu vyake.
Kwa hiyo una kipi cha kumwambia Poppy, kwa sababu mpaka saizi jamaa anaumia sana na vitu vingi ambavyo labda anavitamani avifanye na shemeji, lakini hapati nafasi kama hiyo. Unaweza kumwambia kitu gani sasa?
Mimi nikumwambia tu atafute watu wa rika yake basi.
Atafute watu wanaoendana naye.
Basi.
Bwana, ni hatari sana. Na vipi toka mwanze mahusiano saizi mna muda gani?
Sasa hivi miezi miwili cause ndo bado tumeanza ya.
Miezi miwili. Na labda tutegemee kitu gani hasa hapo mbeleni?
Ndoa tu basi.
Ndoa.
Tu.
Na kuna wale watazamaji ambao wanawatazama pale na nadhani labda yawezekana wana kitu ambacho wanakifikiria kuhusiana na hii couple ambayo wanaiona hapa. Unaweza mkamwambia kitu gani hasa?
Unajua watu huwaga wana maneno mengi sana. Wana maneno mengi sana, wanafikiria vitu vingi sana. Sema mimi nimekuambia kwamba mimi sipendaji kuongea sana.
Okay.
Ila mimi nitaonyesha tu kama basi basi.
Waonesha. Asante sana. Shemeji, vipi unaweza kumwambia nini yule ambaye anakutazama pale kutokana na hichi ambacho mnazidi kukifanya wewe na mshikaji wetu hapo?
Ya, nawapenda sana. Ya, nahisi bado tunaendelea.
Okay.
Ya, na tutamani
Wategemee kitu gani sasa?
yaani kitu chochote kile.
Chochote kile. Asante sana bwana, mimi niwatakie tu maisha mema kwenye mahusiano yenu na Mungu awabariki sana.
Asante.
Asante sana. Bwana, hayo ni machache ambayo umeyasikia kutoka kwa Nyag D Boss na kapo yake hiyo hapo, na wamejieleza vya kutosha. Mimi sina mengi ya kuzungumza, kama nilivyokuambia, mimi naitwa Side Boy aka Kaplano G na hapa ni Drama TV. Kama ni mara yako ya kwanza kupitia katika miabara yetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Ciao.